Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Kwa sauti ya maji mengi, kama tumefika 1 2 3, nisaidie kusoma. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Ehe, utukufu na yeye sasa na hata milele. Soma tena. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Tupo kwenye mwezi wa neema, na mwezi huu tunatembea kwenye kitu kinasema kukua, kuielewa na kuishi katika neema ya Mungu. Na nimeanza kufundisha series ambayo nitaendelea mpaka wakati Roho Mtakatifu atakapotufikisha mahali, inaitwa Agano la Neema na Kutofautishwa. Sasa hiyo ndio mstari wangu, ndio kichwa kikuu cha somo nitakachokuwa nakisemea, lakini kwenye siku ya leo nitakuwa nikifundisha kwenye kitu kinasema viwango vya neema ama dimensions of grace. Utaniruhusu nitatumia hili neno dimension kwa sababu liko deep zaidi. Nimejaribu kutafuta Kiswahili kizuri cha dimension nimekikosa kulingana na muktadha wa kile ambacho nataka kukifundisha, lakini hili neno la dimension naona limejaa vizuri zaidi. Sasa tupo kwenye mwezi wetu wa neema, na nikumbuka nimekwambia ninakufundisha kwa habari ya agano la neema na kutofautishwa. Tunaposoma kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari ule wa 18, pale mahali ndipo ambapo natamani nifungue fundisho langu. Mstari wa 18 anaandika kitu kizuri sana. Anaanza kuandika pale akiwa na conclude, anasema lakini kuweni katika neema. Na focus yangu kubwa ambayo ninatamani niweke kwenye mafunzo ya siku ya leo ni hili neno ambalo analiandika anaposema kuweni katika neema. Inanipa kujua ya kwamba kumbe anaposema lakini kuweni katika neema, anatuonyesha ama anatuambia ya kwamba hii neema linaweza likawa ni neno la jumla, lakini lina dimensions, lina viwango fulani ambavyo watu wanatakiwa kukua ndani yake. Sasa ninajua unafahamu kwa habari ya neema, ninajua unafahamu, pengine umesikia, umefundishwa, lakini natamani uelewe ya kwamba natamani niende ndani kwenye mwezi huu kwa mafunuo ya Roho Mtakatifu ni kuonyesha kwamba neno hili ni zaidi ya neno la jumla. Na ni vizuri ukaelewa sasa kwenye utangulizi wangu, ukitaka kuwa mtu ambaye unafaidika na mambo ya kimungu kwenye maisha yako, acha kuyachukua mambo kijumla, ama jifunze kuto kuyachukua mambo kijumla. Tamani kujua kwa undani zaidi ni kitu gani hasa Mungu anachokisema kwenye maneno yake, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimesababisha watoto wa Mungu wakatembea katika ukawaida ama wakatembea kwenye matokeo ya jumla ni kwa sababu tulichukulia neno la Mungu kwa ujumla. Lakini ni vizuri ukaelewa hili neno lina hazina nyingi ndani yake zilizofichika zaidi ya kile ambacho kinaonekana. Ndio maana ukienda kwenye Mithali 25 mstari wa 2, nikiwa natengeneza msingi wangu, Mithali 25 mstari wa 2 pale kuna kitu anakiandika pengine kitakusaidia. Anasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Anasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kulichunguza jambo. Anaposema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo na ni utukufu wa mfalme, hapo huyo mfalme ama wafalme wanaokuwa referred ni watoto wa Mungu, ni watoto wa Sayuni. Manake anasema ni utukufu wa Mungu kulificha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza. Maana yake kwa nini anaandika andiko hili? Mungu anapoyaweka mambo katika kuchunguza kwetu tunapata kumfahamu zaidi kwa kadiri ambavyo tunazidi kutafuta siri zilizoko katika maandiko, vile vitu ambavyo vimefichwa tunapata kumfahamu. Na ndiyo maana yeye ni utukufu wake kulificha jambo, bali ni utukufu wa mfalme. Maana yake kwetu sisi, kwa kadiri tunapozidi kuchunguza siri zilizofichika za ufalme wa Mungu, kuna utukufu unatuzukia na tunakuwa ni watu wengine katika jina la Yesu. Na ninaomba Mungu atakupa neema hiyo kwa jina la Yesu ya kuyafichua yaliyofichwa katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 10 nitasoma, nipeleke pale haraka. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 10. Kuna mambo natamani uyaangalie ambayo pengine yatakuonyesha ya kwamba kimsingi hazina hizi, hii neno la Mungu ni hazina ambazo kuna vitu utavipata kwa jumla, lakini kuna vitu katika neno lile lile kuna watu ambao wanavipata vikiwa na mafunuo ya ndani zaidi. Anasema lakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Mstari unaofuata anasemaje? Mstari wa 7 anasema bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Naomba uanze kunishika. Inawezekana ukawa unajiuliza, Pastor, kwa nini Mungu anaficha mambo au hilo neno ni moja? Nimejaribu kukuonyesha andiko hili ili ujue ya kwamba kuna vitu pia vimewekwa, vimefungiwa ndani ya code fulani kwenye ufalme wa Mungu. Anasema bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofanyaje? Iliyofichwa, ambayo Mungu alifanyaje? Aliazimu tangu milele kwa ajili ya nini? Ya utukufu sio wake. Ai, my God, kwa ajili ya... Soma tena basi 1 2 3 ubaoni, anasemaje? Ehe, katika siri. Ehe. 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 Kwa utukufu wetu. Pale amesema ni utukufu wa Mungu kulificha, alafu ni utukufu wa nani? Wa mfalme kufanyaje? Kulichunguza. Maana yake hapa, kwa kadiri tunapochunguza mambo ya kimungu kwa wema na kupata zile siri zilizofichikwa, maana yake tunatukuzwa pamoja na Mungu. Na ndio maana anasema aliyeazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Mstari wa 8 anasema kitu gani? Twende haraka. Anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Maana yake anasema kuna code, kuna hekima imefichwa hata watawala hawajui. Lakini anaangalia, twende mstari unaofuata, anasema kitu gani? Anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mstari wa 10 anamalizia anasema, lakini ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Niko hapa kumwambia mtu fulani kwa jina la Yesu, ugunduzi ambao haujagunduliwa bado, habari njema ni kwamba yale mambo yako ndani ya hekima ya Mungu, na Mungu yuko tayari kuyafunua kwa njia ya Roho Mtakatifu kwa watoto wake. Na ndio sababu amesema sheria itatoka Sayuni. Kwa nini? Maana wana wa Sayuni macho yao yatatiwa nuru, yatafunuliwa na wataona visivyoonekana kwa hekima ya kawaida. Na hiyo ndio sababu msimamo wetu tunatamani kutengeneza majitu, watu wenye matokeo, sio tu matokeo kanisani, matokeo kanisa, kazini kwako, matokeo kwenye familia yako, matokeo kwenye biashara yako, matokeo kwenye ndoa yako, kwa sababu hayo yote yanaletwa. Sijui nani anapokea hiyo hekima aseme amen, kwa sababu yote yanaletwa na hekima. Ili andiko huwa tunasoma kuanzia mstari wa 9, lakini ametufunulia sisi kwa Roho yake Mtakatifu, lakini tumeshindwa kuelewa kwamba hii ngoma kuna watu wamefichwa, alafu kuna watu wamefunuliwa. Yesu siku moja akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa mambo haya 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 uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga, ambao Biblia inatuita. Ndio sababu mimi katika jina la Yesu ninaamini Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu ni roho gani? Ni roho wa maarifa, ni roho wa Bwana. Anasema na roho wa Bwana, Isaya 11:2, na roho wa Bwana atakaa ndani yake, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya nguvu, roho ya uweza, roho ya shauri, roho ya kumcha Bwana. Anataja pale roho saba za Mungu. Maana yake ikiwa roho ya hekima imemwagiwa kwa watu, maana yake watu wenye Roho Mtakatifu kanisani wanatakiwa kuwa na hekima maradufu kuliko watu waliosoma Oxford. Mimi nakataa mtu kunena kwa lugha afu hana matokeo. Mimi nakataa mtu kusema tu shata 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 lakini hana matokeo kwenye maisha yake. Ukishanena nena vya kutosha. Manake kunena ni ishara ya kwanza inayotuonyesha kwamba mtu amepokea ubatizo wa Roho. Sasa tutaonaje kwenye mazingira ya kawaida? Tutaona utofauti, na ndio sababu wakina Petro walipopokea Roho walikuwa waoga, kwa sababu roho ya nguvu imewaingia. Ule uoga wa Petro wa kushindwa kujiidentify na Yesu kwa watu watatu ukapotea, kwa sababu roho ya nguvu imeingia. Akahubiri baada ya roho kushuka, wakaokoka watu 3,000, tatu mara 3,000, wakaokoka watu 3,000, kwa sababu roho ya uoga iliondoka ikaingia roho ya ujasiri. Sasa ninaomba roho ya hekima na maarifa iingie juu yako kwa jina la Yesu, na yale ambayo yalikuwa yamefichwa kwenye dunia hii, yale ambayo bado wanasayansi hawajayafanya, zile dimensions ambazo bado mainjinia hawajaziona, kwa jina la Yesu Kristo. Ni kweli umesoma, lakini Roho wa Bwana anacho chuo chake ambacho hicho chuo Yesu alikisema kitabu cha Yohana sura ya 14, akasema atakapokuja yeye atawakumbusha yote niliyowaambia, lakini sio tu kwa atawafundisha na mengine. Wakristo, acheni kumpunja Roho Mtakatifu. Ngoja niseme kitu hapa. Wengi Roho Mtakatifu tumemlimit kwenye kazi ya kuhubiria Injili. Ndiyo, na hiyo ya Injili ipo, lakini sisi tumeumbwa kuja kudisplay utukufu wa Mungu hapa duniani. Si ndo tunaimbaga we are the chosen nini generation. God tufanyaje? To show his excellence. Alafu anasemaje? Kila tunachokihitaji kwenye maisha Mungu ametupa. Maana yake nini? Mungu anataka, akitaka kubrag Dodoma, atafute mtoto wa Sayuni mmoja ambaye yuko vizuri rohoni, yuko vizuri hapa, alafu yuko vizuri na huku. Aha. Inawezekana kuwa navyo vyote katika jina la Yesu. Nilishawaambia mimi ule wimbo chukua yote niachie Yesu, mimi si wimbi tena, kwa sababu mimi nataka Yesu wangu niachie na vya kwangu niachie. Ngoja nikwambie, hicho ndio kimesababisha tunashindwa kuhubiri injili kwa raha, kwa sababu walikuja wakachukua, tukabaki tu, yani hatuna cha mimi Musa alimwambia Farao, sikiza nikwambie, Musa ndio angekuwa wa kwanza kuimba huo wimbo, maana Farao kabla hawajaimba aliwaambia, sasa sikizeni, mnaondoka mnaenda kuabudu, ondokeni tu ninyi watu wazima. Musa akasema, sikiza nikwambie, tunaondoka sisi na wake zetu na watoto wetu na fedha zetu na dhahabu zetu na ng'ombe wetu na mbuzi wetu na bata na kila tulicho nacho, maana hatujui tukifika huko Mungu atataka nini. Katika jina la Yesu Kristo, mimi naamsha kizazi cha watu ambao Yesu atakuwa mwingi ndani yao, lakini chochote ambacho kinaambatana na neema Bwana atakupa kwa jina la Yesu. Na yote ambayo adui ameyachukua kwako, ninayaita yarejeshwe tena kwako kwa jina la Yesu. Nasema yote afya ambayo adui ameiba kwako, katika jina la Yesu nasimama kwenye madhabahu, ninaiita irejeshwe kwako kwa jina la Yesu. Fedha ambazo adui amezichukua kutoka kwako zirejeshwe tena kwako kwa jina la Yesu. Ile furaha ambayo adui ameichukua, huduma iliyochukuliwa, katika jina la Yesu Kristo, Yesu utakuwa naye na vyote utakuwa navyo. Kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo unaona, ili tufike mahali sasa, tufike mahali tuelewe haya mambo ya siri za Mungu zilizofichika, lazima tuwe tayari kwenda deep katika ufunuo. Lazima tuwe tayari kumsogelea Mungu na kujua ni kuna vitu gani vimefichika. Kwa nini kwa Mungu yule yule kuna watu wasimamishe jua, na kwa nini kuna watu hata mafua yasipone? Maana Mungu ni yule yule. Yaani Mungu yule wa Joshua, ambaye Joshua anafika mahali anapigana na anakuja kugundua kwamba leo Ndio maadui nimepaweka wapazuri. Yani leo anapigana, anajua leo maadui nimepaweka wapazuri sana. Yani nisipowapiga leo sijui kama nitawaweka kwenye kona nyingine kama ya leo. Alafu alivyogundua hii vita inatakiwa iishe leo, mwamba akaliangalia jua akasema simama. Alafu najua likafanyaje? Likasimama. Na nikawa nawatania watu nasema ndio likatuletea shida za tarehe ya mwezi wa pili pale. Kwa sababu lilifanyaje? Lisimama. Na alivyokuwa na akili, alivyokuja kugundua jua likisimama ila mwezi unatembea vitakutana, akaenda akasimamisha na nini? Na mwezi. Kwa wengi tunaonaga ule muujiza kwenye jua, ila ile jamani kama lilikuwa lina sayansi fulani kichwani. Alienda akalishika jua, akajua hiki kitu kinatembeaga vitagongana, akasimamisha jua, akaenda akasema na mwezi simama, ili kwanza balance ikae hapa. Wewe unafikiri hiyo kodi ameipata wapi? Ni maarifa ya Roho Mtakatifu. Neema ya Roho wa maarifa ikaanguke juu yako kwa jina la Yesu. Nasema neema ya Roho wa maarifa ikaanguke juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya Roho wa maarifa ikaanguke juu yako kwa jina la Yesu. Ukayafanye mambo kwa ukamilifu wake katika jina la Yesu. Sasa neema ni nini mchungaji? Labda nikupe tu tafsiri tatu za neema, alafu nikupeleke kwenye viwango vya neema. Kwa hiyo tumeshakubaliana ya kwamba haya mambo sio ya jumla. Maana tunaimbaga tu neema imefunuliwa na hatujajua imefanya nini. Na hayajabeba tafsiri ya jumla. Neema ni kitu gani? Nikupe tafsiri tatu zitakusaidia. Neema ni nguvu ya kustahilishwa na kuepushwa. Hayo mambo mawili. Neema ni nguvu nyuma ya kustahilishwa na kuepushwa. Hii tafsiri tunaweza tukawa tunaifahamu, tunafahamu hata kwenye wokovu wetu. Hichi ndicho ambacho kimetokea. Hatukustahili kwa sababu ya dhambi tulizokuwa nazo, lakini mtu mmoja akaja akafa ili sisi tufanyaje? Tustahili. Lakini pia hii neema huwa inaenda mbali, inamwepusha mtu. Kumwepusha kwa namna gani? Kwa mfano, hatukustahili wokovu ila tulistahili adhabu. Sasa neema imefanyaje? Imetustahilisha wokovu na imetuepushia nini? Imetuepushia adhabu. Kwa unaona jinsi vile neema inafanya kazi mara mbili. Na ndio sababu natamani uelewe, neema ikija kwenye, yani ili mtu tuone ana maisha ya neema, lazima tuone ana matokeo ambayo tukiyapima kwenye vipimo vya kibinadamu hayajai. Ukiona wewe kila ulichonacho unaweza ukakihesabu, bado hujaanza kutembea kwenye neema. Yaani ukiona maisha yako kila ukiulizwa hii nyumba umepataje, unalifaa kwenye degree kwamba unajua degree yangu ya pale Mzumbe. Sasa degree ni nzuri, degree ni nzuri. Unalifaa kwenye degree kwamba degree yangu kwa kweli nilisoma imenisaidia. Ukiona kila ulichonacho unakihesabia, yani unaweza lazima mtu mwenye neema lazima afike wakati anaulizwa juu ya maisha yake na juu ya matokeo alionayo, alafu wanasema kama Daudi, wale wanataja magari, wale wanataja majumba, wale wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja. Unajua mpaka anasema hivyo, amefika mahali hana majibu ya maswali anayoulizwa. Watu wenye neema ndio inafika siku sanduku la agano linaingia. Biblia inasema mfalme Daudi akiwa mtu mwenye ufalme ambaye kimsingi alitakiwa kukaa kwa protocol, alitakiwa akae watu wanampepea wakati sanduku linaingia, lakini wakaona mfalme wakati watu wanacheza ameinuka, amejichanganya na makamanda, anacheza mfalme, jasho linatoka, mfalme nguo ya kifalme ikavuka. Mke wake Mikali akamfuata akamwambia Daudi, we ni mfalme wa aina gani ambaye unajidhalilisha, umekuwa kama baradhuli mbele za watumwa wako? Daudi kwa sababu anajua ufalme wake alistahilishwa tu, alistahilishwa tu. Anasema ni mimi niliinuka, nilikuwa ninacheza mbele za Bwana wangu ambaye alimtoa baba yako kwenye kiti akaniweka mimi. Maana yake Daudi anachosema, sikuwa na chochote kilicho ni qualify, nilikuwa shamba boy mimi kwenye nyumba ya Yese. Mimi sikuwa ni miongoni mwa watu ambao walistahili. Nasemaga mara zote, sisi wengine ndio wale ambao watu walikataziwa, walikatazwa wasicheze na sisi, lakini leo hapa ni wapi? Wengine tuliambiwa ya kwamba hatutafika mbali, lakini neema ya Bwana inafanya tunanyosha vidole, tunauliza hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walituhesabia siku, wakahesabu wiki, wakahesabu miezi, lakini ni miaka imepita. Tunaangalia nyuma, tunasema tu hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Watu wa neema wampe Yesu makofi. Jambo la pili, neema ni kitu gani? Neema ni nguvu ya uungu nyuma ya nguvu. Andika tu hivyo hivyo mwanangu, nitakusaidia kuelewa. Sina definition nyingine nzuri zaidi ya hiyo. Neema ni nguvu ya uungu nyuma ya nguvu. Ngoja nikwambie, kila chenye nguvu kina nguvu. Kila chenye nguvu. Na ndio sababu wewe angalia hata maisha ya wanadamu. Mtu akianza kupata matokeo yasiyo ya kawaida, watu kitu cha kwanza wanachoulizaga, nani yuko nyuma yake? Maana yake kumbe kwenye akili za kawaida tunajua watu wote wanapitaga njia ya kawaida, ila mtu akichepuka, akipita njia ya kwake, kuna mtu yuko nyuma yake. Nikapenda ushuhuda, wiki ya pili tu tumefungua kanisa, watu wa bodaboda wakaanza kutupa majina, na yale majina mimi nayapenda katika jina la Yesu Kristo. Wakawa wanasema mnaenda kwenye ile kanisa lile la wale pale Bafribasoni, wanasali dakika chache, wakati mwanangu sisi tunagonga masaa matatu hapo. Wakasema jingine, lile kanisa watu wote wana nini? Wana magari. Wakasema, alafu ukiingia wanasali tu dakika chache tu, alafu wanaondoka. Ngoja nikwambie, bado hawajasema. Na watafanyaje? Na mpaka wafanyaje? Na hayo yote wakisema, sisi kazi yetu tunapungua, Yesu anaongezeka. Maana tunajua hatuhusiki na chochote, lakini kuna nguvu nyuma ya nguvu tulionayo. Wanaouliza nani anayekupa fedha, fedha amenipa Bwana katika jina la Yesu. Wanaouliza nani yuko nyuma ya hicho kitu kinachotokea, aliyeko nyuma ya hichi kitu ni Jehova. Bwana ni mtu wa vita na Jehova ndilo jina lake. Wanaouliza kaka kijana kanajiamini na nini, kamewekwa na nani? Yesu ameniweka mjini. Dunia ijue hayupo mtu yoyote aliyeweka mkono wake, lakini kuna mkono wa Jehova ambao umewekwa juu yetu, na huo tunatembea nao, na ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenenda, na ndani yake tuna uhai wetu. Na kwa mkono huo ninatabiri juu ya maisha yako mwanangu, neema ile ile iliyo madhabahuni inakuja kwako kwa jina la Yesu. Nasema neema ile ile inayoifanikisha madhabahu hii inakuja kwako kwa jina la Yesu. Roho yule yule aliyeko kwenye madhabahu aje juu yako kwa jina la Yesu. Ninatangaza milipuko ya ishara na ajabu kwenye maisha yenu, kwa sababu Bwana anataka kujitukuza. Mpe Yesu makofi ya utukufu, glory.
Yaani natamani uelewe ni nini kinatokea. Neema ni nguvu nyuma ya chochote chenye nguvu kina nguvu iliyoko nyuma yake. Watu wa fizikia hapo watanielewa naposema kwa habari ya nguvu ya uzani hapa. Hakuna nguvu isiyokuwa na nguvu. Chochote. Na hii kanuni inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Yaani watu wasio na nguvu nyuma ndio watu mediocres. Yaani ukimwona mtu yoyote ana matokeo ya kawaida, maana yake hana nguvu nyuma. Na ndio walokole wengi tumenasa kwenye mtego huu. Wengi tumekuwa mediocres. Yaani tunataka matokeo yale pamoja, kwamba wanajua haya mambo ya hamuna kitu kama hicho. Maana kuna wakati tunashindana na dunia ambayo ina backup nyuma yake. Sisi hatuna backup. We maisha hayo mwanangu, hayo maisha hayo unaomba Jumapili. Yaani tukifika hapa ndio unaomba, maana yake huna backup ya nguvu nyuma yako. Utashindana na watu wewe ambao masaa 24 wamekaa tu wanaomba, wanasema vitu vyao. Wewe umekaa Facebook unacheka ha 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 ha. Umekaa unacheka tu Facebook pale. Ukiingia kazini wewe kitu cha kwanza umeshika simu unaperuzi ha ha ha. Hii nguo ilikuwa nzuri sana kwenye harusi. Alafu mwamba mwenzio akiingia kazini, kitu cha kwanza anashika kitu yake, anaanza kusema maneno. Alafu wewe unadhani mtakuwa mpo kwenye level moja. Wewe nikwambie, hii dunia ina nguvu nyuma ya nguvu. Na ndio maana hata shetani aliwahi kumwambia Yesu, hivi vitu vya ulimwengu vyote hivi ni vyangu, na mimi ninampa Yoyote nimtakaye. Maana yake kuna level haufiki mpaka umepewa na Mungu. Na Mungu wetu pia akawaambia wa taifa lake, akasema bali mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana yeye ndiye afanyaje, akupae nguvu ya kufanyaje, ya kupata nini? Utajiri. Maana yake hichi hapa na hapa lazima tuweke straight mambo hapa ili uelewe ya kwamba kuna level ya mafanikio hufiki kwa sababu una akili. Nami nikaenda na kuona chini ya jua, sio wenye mbio washindao katika michezo, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye hekima wapatao chakula, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati vinawapata wote. Wale wakati bahati na wakati vinavyowapata, ni kitu gani kinachowafanya watu wakafanikiwe? Ni nguvu nyuma ya nini? Nyuma ya nguvu. Na hiyo ndio tunaiita neema. Lakini kitu cha tatu, neema ni kutengenezewa mazingira. Na haya yote nitakuonyesha kwenye maandiko huko mbele, mtoto wa Yesu. Yaani sisi tulikuwa wenye dhambi, tulijiuza wenyewe. Yaani sisi wenyewe ndio tulizingua. Lakini Mungu akatuangalia jinsi vile anatupenda. Angalia, akaamua kututengenezea mazingira. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Mungu, mazingira yalikuwa yamegoma kwa sababu anasema maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake. Maana yake nini? Wote katikati yetu sisi hakuwepo kutuokoa, na ili tuokoke lazima aje mtu mwenye mwili ili kulipia ile deni, amwage damu. Mtu mwenye nini? Mwenye mwili. Mungu akiangalia mwenye mwili hayupo hata mmoja ambaye hajatenda dhambi. Angalia, Mungu akatengeneza mazingira, anasema nami nitaweka uadui hapa. Baada tu ya nyoka ya kumshawishi Eva akala, shetani akajua amemaliza. Mungu anatengeneza mazingira, anasemaje? Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. 1, 2, 3, anasema na kati ya uzao wako na uzao wake. Ehe, huo utakuponda kichwa na wewe uta. Neema ni kutengenezewa mazingira. Unajiuliza mazingira yako wapi? Lisome vizuri ile andiko. Mungu anapotabiri kwa habari ya ukombozi, anasema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Maanake anamwambia nyoka, alafu anasema kati ya uzao wako na uzao wake. Uzao wa nani? Wa mwanamke. Kwenye tafsiri ya Kiingereza anatumia neno between your seed and thy seed, kati ya mbegu yako na mbegu yake. Mbegu ya nani? Ya mwanamke. Sasa tuende ndani katika kodi hapo. Mwanamke ana uzao. Haya, kwa tafsiri yangu mwanamke anayo mbegu. Mwanamke si ni incubator. Yeye ameumbwa kufanyaje? Kupokea. Akiipokea mbegu anairutubisha. Lakini Mungu hapa anasema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao. Manake Mungu alikuwa anatengeneza mazingira ya mkombozi wa dunia kuto kutambulika na damu ya mwanadamu. Na ndio maana ukitaka kugundua hii kodi imeenda mbali zaidi. Hata Yesu anapotakiwa kushuka, Mungu akatafuta mwanamke ambaye hajamjua mwanaume yoyote, na akatafuta ambaye atajua kabisa na watu watajua huyu yuko hivyo, ili wasije wakasema unajua hoya mtoto wa Yusufu. Mungu akasema hapana, najitafutia Kamaria na kaweka pembeni pale ambako kila mtu anajua Maria kwenye kijiji hichi ni mtu wa staha, na ndio kwanza amechumbiwa, ndoa inakaribia pale nta kitu, ili kuonyesha ya kwamba hichi kilichoko ndani hakina damu ya mwanadamu yoyote. Na ndio maana Yesu alipozaliwa akaqualify kuwa mwanadamu 100% kwa sababu ana mwili, na akaqualify kuwa Mungu 100% kwa sababu hana damu ya mwanadamu, ana damu ya baba yake wa mbinguni. Na ndio kinachoifanya damu ya Yesu kuwa special. Wewe ukichanjwa hapa leo, damu ikitoka ni ya babu yako, wa babu yake na wa babu yake na wa babu yake. Na ingekuwa Yesu amezaliwa kwa Yusufu, damu ingetoka kwenye ukoo uliopinda wa kina Yusufu kule, ingekuwa haijaqualify. Lakini Yesu alipomwaga damu, shetani kila akijaribu kutafuta, Mungu anamwambia hii damu ni ya kwangu. Anasema unastahili mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, kwa damu yako. Maana yake Mungu akatengeneza mazingira katika jina la Yesu. Mazingira yakatengenezwa kwako kwenye mwezi huu kwa
Kwa neema ya Bwana Mungu akakutengenezea mazingira. Ninaita neema hiyo hiyo mwanangu, Mungu akatengeneze mazingira kwako kwenye ile ofisi kwa jina la Yesu. Mungu akatengeneze mazingira kwako kwenye ile kazi kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikatengeneze mazingira kwako kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikatengeneze mazingira kwako kwenye lolote unalolifanya kwa jina. Kama sawa, sema sawa.
Kwa unaona neema ni kutengenezewa mazingira. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mazingira. Nimekupa tu hiyo uone. Kutokea kwenye hizo tafsiri tatu sasa. Ngoja nirudi kwenye modi ya kiualimu, maana nakopeleka ni pagumu. Neema ina viwango, na ndio maana hatufanani. Tuanze hapo. Dimensions of grace. Sasa ni vizuri ukaelewa kiwango cha kwanza ama cha jumla, na asante Roho Mtakatifu. Kwanza hata sio cha kwanza, cha jumla cha neema kinaitwa neema ya jumla. Andika hivyo hivyo, takuonyesha neema ya jumla hiyo. Hiyo neema ya jumla, pastor, umeipata wapi? Hiyo nimeipata kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 na 45. Neema ya jumla ndio ikoje? Ndio neema ya jumla. Sasa unajiuliza, pastor, hiyo neema ikoje? Hiyo neema ya jumla ndio neema ya jumla. Yaani neema ya jumla ni kile kitu ambacho tunapata watu wote, yaani bila kujali ni kitu gani kimetokea. 1 2 3, soma ubaoni, anasemaje? Ehe. Ehe. Mstari wa 45 nishike pale, anasemaje? Ehe, maana ehe. Sasa hii ndio neema ya jumla hii. Yaani wachawi, wezi na watakatifu, jua likitua saa 12 wote tunaliona. Likienda kuzama jioni, neema ya Mungu imeruhusu kwamba kila mwenye mwili ataliona likifanyaje? Likizama. Yaani sio kwa sababu huyu ni mwizi, saa ya jua kuzama yeye macho yake yatafifia. Hayatafifia. Wote tukisema tarehe 3, wote wema na wabaya wote inakuwa tarehe ngapi? Tarehe 3. Mvua ikinyesha Dodoma, umewahi kuona kuna mvua inapiga kwenye mabati ya walokole, alafu kwenye mabati ya watu wa kawaida wanasema kwa kweli kumekuwa na muujiza kwamba mvua ilikuwa inapiga upande wetu. Maana yake mvua ikipiga inapiga kote, na tena hata wewe uliyeokoka ukiwa hujaezeka vizuri inaingia ndani na inaloanisha na vitu. Sasa hii ndio inaitwa neema ya jumla ambayo Mungu, kwa sababu ingekuwa kibinadamu, ningekuwa ni mimi Mungu, jua langu, mvua yangu, alafu kila siku nakwambia okoka na kutengenezea na mazingira, unakuja kanisani kama hivi, alafu namkamua na mtumishi wangu Pastor Fred anahubiri, anatoka jasho kwenye kipara, na mpaka watu wanamwambia asifanyaje, asinyoe kipara. Watu wa TikTok hapa wananielewa. Maana kuna mwamba akaniambia, Pastor, usinyoe kipara ni dhambi. Nikasema sawa. Anaambiwa asifanyaje, asinyoe kipara. Ninahubiri mtoto wa Yesu na kuhubiria, alafu baadaye nakuita njoo okoka, unakaza. Yaani ni kama unanikomoa mimi, yani kwamba sasa aite aone kama nitaenda. Alafu kweli naita aufanyaje? Auji. Alafu unaondoka. Ibada inaisha, unaondoka. Jumapili tena unakuja, ninahubiri mpaka nalia machozi. Naita jamani njoo. Mpaka kuna saa nasimama hapa nasema jamani nasikia ndani bado kuna mmoja tunakusubiri. Unakaza. Ibada inaisha, unaondoka. Sasa tuone kama nitaenda. Unaenda. Unadhani unanikomoa mimi, kumbe anayekuita ndio huyo. Yaani mimi ndio ningekuwa mwenye huyo mwenye jua. Na kulia timing kwanza. Wakati jua pale linazama, naambia nasubiri watoto wangu wote wamelala, wanangu walioitika, alafu wewe Na kutengenezea mazingira, maana si mazingira naweza kutengeneza. Natengeneza mazingira usilale, na natengeneza mazingira ubaki mjini peke yako. Alafu lile jua nafanyaje? Nalishusha, yani nalisogeza kidogo. Alafu nikilisogeza kidogo linakuchapa. Alafu wakati unatoka jasho unaungua. Nasema mimi ni Bwana Mungu wako. Nakwambia nakuita leo, mimi ni Bwana Mungu wako. Uone kama hutanitafuta usiku huo kwamba pasa mimi ni yule anayetaka kuokoka, unakuja kuokoka. Ama nasubiri unalima kabisa eka zako 50 na nasubiri kabisa, naleta mvua inanyesha kwa jirani ambaye hana shamba, kwako hainyeshi. Lakini ashukuriwe Mungu, sio mwanadamu. Mungu sio Pastor Fred. Pamoja na kumkataa, lakini bado mvua ikija inakuja juu ya. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Maana angekuwa anatugawa kwa mafungu hivyo, hata mimi naye kuhubiria nisingekuwa na hii neema nilionayo leo. Maana na mimi ningekuwa sijanyeshewa mvua, nimepigwa na jua, nimeshaanguka, lakini akanivumilia. Sasa hiyo ndio neema ya watu wote, ambayo hiyo neema ya watu wote, wote tunajua, wote tuna mvua. Na kwa bahati mbaya sasa, na kuna Wakristo wengi wanaishi kwenye neema ya watu wote. Ndio maana nakufundisha agano la neema na kutofautishwa. Kuna watu wapo kwenye package ya anawapa mvua wema na wabaya. Siku Roho wa Mungu aliponifunulia nilihama kwenye hili kundi. Mimi nipo kwenye kundi hilo kweli la wema na wabaya, mvua napata, lakini mimi sijaishia kwenye hilo kundi. Yes. My God, my God. Roho wa Mungu afunue akili yako, maana hichi ndio kitakufanya uanze kumjua Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida kwenye maisha yako. Moja ya wanangu nikawa naye jana ofisini akaniambia, baba, kwa nini ni kama naona maombi yako mbona kama yanajibiwa haraka? Nikamwambia haijaanza kujibiwa haraka. Nadhani ni kwa sababu imefika mahali nimefahamu mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo hata nikijua kabisa liko nje ya mapenzi ya Mungu siliombei kabisa. Kwa hiyo unaelewa kwa namna gani equation ina balance. Kwa sababu najua hili hata nikiomba sina uhakika kama atakuja. Kwa hiyo yale ambayo najua hili limejaa kabisa ndani ya mapenzi yake, ndio, na ndio sababu. Lakini sasa hicho kina ni mpaka ufike mahali Mungu amekutoa kwenye hatua ya watu wote. Na nisikilizeni niwaambieni katika jina la Yesu. Ngojeni niongeeni kama mchungaji sasa ambaye Mungu amenipa kukuchunga kwa jina la Yesu. Hayupo mtu kwenye kanisa hili anayeruhusiwa kutembea na kusalia kubaki kwenye neema ya watu wote. Na uzuri nitakupeleka ndani katika maandiko, maana najua kwa mafundisho ambayo wakati mwingine tumejifunza na tumeaminishwa, hichi ninachokuambia ni kigumu. Mara utaanza kusema sasa mchungaji yeye anajikuta nani? Yaani ninachojikuta, ninajikuta ni mtu ambaye nimetoka kwenye neema ya watu wote. Ndio hicho tu, hicho tu. Yaani sina kingine. Na ndio maana nahitaji nini? Neema. Niende mbali zaidi. Ili nikusaidie, lazima nifike mahali nikufundishe uanze kutoa vitu kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo ukichukia mimi nimefanikiwa. Kwa sababu hapa kuna sura ngumu, ngoja ndio nitakaa hapa kidogo ili uelewe na maanisha na nitakuonyesha kwa msingi. Uzuri sisi kila tunachokisema tunaangalia kwa ufunuo wa nini? Wa maandiko matakatifu. Ngoja niwaambieni watoto wa Yesu, nimefundisha Ijumaa siku ya kwanza naanza kufundisha neema. Nilisema moja kati ya kitu ambacho Mungu alikikusudia kwa watoto wake, alikusudia sisi tutofautishwe na dunia. Na ndiyo sababu Mungu akaliweka taifa la Israeli kama modo. Na alipoliweka, utakumbuka wakati Mungu amelisimika taifa la Israeli, alikuwa hana mpango hilo taifa liwe na kitu kinaitwa mfalme. Maana mataifa mengine yalikuwa yana nini? Yana wafalme. Sasa yeye akasema, kwa sababu hawa sio kama watu wote, nitawaweka wao kivyao bila kuwa na mfalme. Lakini kwa sababu ya ujinga hawakujua Mungu alichotaka, wakataka kuingia kwenye kundi la watu wote, wema na mabaya. Wakasema bongo na sisi tupatie mfalme kama watu wa mataifa mengine. Nabii Samueli akawa anashangaa, jamani, mnataka mfalme? Si Mungu yupo? Ndio Mungu akamwambia Samueli, achana nao, hawajakukataa wewe, Wamenikataa mimi. Ndio Mungu akawapea mfalme ambaye kwa muonekano ni mzuri, ila hapa kilaza. Nenda kamwangalie Sauli alivyokuwa. Kwa sababu Mungu alishajua haimi jamaa imeona wafalme wengine wana misuli, wana ma six pack, wakitokea yani mtu anasema yes, huyu ni mfalme wetu. Alafu anaangalia sisi tuna nabii, nabii mwenyewe Samueli. Mzee wa watu yuko tu. Akasema na sisi tunataka. Mungu akawachagulia sampuli ile ile wanayoitaka. Nenda kaangalie Sauli sifa zake anavyokuwa describe. Alikuwa ni mrefu, bila nasema amejazia, mwenye kifua, mwenye umbo zuri. Maana yake alikuwa kwenye tafsiri ya leo ana six pack kabisa, akitokea akifanya watu wanasema mfalme si ndio huyu. Lakini alifanya nini? Miaka 40 wamekaa naye, hakuna jitu lilikuwa jinga kali. Mpaka siku inafika Mungu anasema, anamwambia nabii, nimemkataa Sauli. Mtu wa Mungu, mpaka ikifika Mungu anayewapa jua wema na wabaya anamkataa mtu. Yani huyo mtu kapinda, yani kapitiliza. Yani mpaka Mungu anamwambia wewe kwa sababu Samueli kazi yake ilikuwa kulilia, baba muokoe mtumishi wako, muokoe. Mungu anamwambia wewe mpaka lini utamlilia huyo? Mimi nishamalizana naye kitambo. Na kutokea hapo ndio taifa likaingia kwenye mazingira ambayo watu wote wanayapitia. Likaanza kupigana vita kama watu wote. Likaanza kujipambania kama watu wote. Likaanza kufanya mambo ya ajabu kama watu wote. Lakini hili ndio taifa ambalo Mungu alikuwa anatembeaga nalo tokea jangwani, alafu kuna nguzo ya moto imewatangulia mbele, alafu inapofika mahali wanataka kula nyama wakiwa jangwani, nyama zinaokwa kutoka mbinguni, zina kwale wanashushwa, mana wanashushwa kutoka mbinguni, chakula kinashushwa kutoka mbinguni. Wanatembea jangwani mahali hakuna sehemu ya kijito cha maji, alafu inafika tu mwamba unagongwa, maji puff yanafumuka. Wanaenda mahali wanakutana na ukuta ambao umejengwa na matofali, umejengwa na lami, umejengwa na vitu vizito. Wakati walitakiwa kuwa na silaha za chuma za kuingia, Mungu anasema mtakuwa tu mnazunguka kimya kimya. Siku ya kwanza mtazunguka kimya, alafu mtarudi kukaa. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mtazunguka, alafu siku ya saba mtaenda mtazunguka kimya mara sita, alafu ikifika mara saba mtapiga tu kelele za kunishangilia mimi. Alafu ona eti kwa hiyo wakazunguka kama vichaa, eti kama vichaa. Ukuta wa kijeshi unakutana na watu wako hivi. Ukuta wa kijeshi. Ilipofika mara ya saba wakachukua matarumbeta, yalipopigwa tu pwa, Biblia inasema ule ukuta ukaanguka, Yeriko ikawapisha wakai. Hiyo ndio Mungu alitakaga ashindage vita zake na watu wake. Ila walipopata mfalme ikabidi na wao wanaenda na mikuki. Mungu hataki ututembee kwenye njia inayofanana. Na ndio maana anasema sisi kwenye ukoo wetu hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Tafsiri ya kutenenda kwa imani ni nini? Mambo yako hayatakuwa kama watu wa kawaida. Si nilifundisha hapa Ijumaa iliyopita, unasema unajua pastor, hata pale kazini kwangu watu wanakuja tu wananipita. Mimi nakwambia wewe sio kama wale watu. Wewe una agano jingine ambalo Mungu kuna wakati anakuchelewesha, sio kwa sababu hataki kukubariki. Anakuchelewesha mpaka wote waone, wote. Yani anasubiri watu waseme, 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 waseme. Wakisema wote, wakimaliza, ndio Mungu anatokea. Lazaro kafa siku ya kwanza hajaenda, ya pili hajaenda, ya tatu hajaenda, ya nne ndio anafika anatokea. Lakini kuna wengine walikuwa wakiumwa tu wanaenda hapo hapo. Tofauti yao ni nini? Lazaro alikuwa hayupo kwenye kundi la jumla, alikuwa kwenye kundi la upekee. Na ndio sababu ilipofika siku ya nne, wakati wanasema haiwezekani, akatamka, amesema mwanangu Diana, akasema neno, je, nilikwambia kwamba ukiamini hautauona utukufu wa Bwana? Na Biblia inasema alipofika akaita sauti moja, Lazaro njoo. Maiti ya siku nne. Nyie sijui kama mnaelewa. Hakukuwa na pale, Yesu angefika pale angeanza kwanza kuvunja roho za mauti. Kwamba Baba, kwenye jiwe hili, angemwambia Petro kaa kule, Yakobo kaa kule, Yohana kaa kwenye mlango pale katikati. Alafu wakaanza pepo la mauti, pepo la mauti, pepo la mauti. Nali amna. Yesu alikuwa anajua huyu mimi nataka a display utofauti wangu.
Na ndio Yesu akaenda kwenye maiti ya siku 4, anasema akanyosha tu mikono juu akasema, Baba nakushukuru kwa kuwa unanisikia siku zote na najua hata leo unanisikia, lakini kwa sababu ya hawa. Yaani maana yake mwanangu, ngoja nikwambie, ile ngoma ilikuwa imepangwa. Yaani ile ngoma kutoka mbinguni, Mungu akitakaga kuonyesha ubabe, anatafuta watu ambao wanaweza kusubscribe kwenye hilo agano, alafu anawatumia. Anasema Baba, mimi mbona kwamba unanisikia? Hivi mnajua ile sala ile? Ile sala ile alikuwa na wananga wale waliokuja kwenye msiba. Kwamba msizani, akasema Baba, mimi unanisikia. Yaani na siku zote unanisikia. Sio tu kwamba leo. Siku zote, yani hakuna kitu nimewahi kukuombaga usinipe, unanisikia. Ila sasa hii ngoma ya Lazaro nimekuja ili hawa wapate kufanyaje? Hawa wapate kuamini ya kwamba wewe ndio umenituma. Inasema na kisha kusema akalia kwa sauti kuu. Akasema Lazaro njoo. Biblia inasema akatoka. Haikuwa na namna sijui akapiga chafya, no. Akasimama akatoka yule aliyekuwa amekufa siku ngapi? Siku 4. Alafu alipotoka pale nje ndio Yesu akasema sasa mfungueni sanda. Lakini kule ndani alitokaje akiwa na sanda? Hiyo siku nyingine. Shida yako unasoma Biblia haraka. Ndio hapo tunapotofautiana na wewe. Na ukisoma unasoma umekunja sura. Kwa sababu Lazaro alikuwa amefungwa mikono na miguu na uso, lakini alimwambia Lazaro njoo, Lazaro akaja. Alipofika nje ndio Yesu akamwambia mfungueni. Kutokea ndani alitokaje akafika nje? Kama umewahi kugundua, niende ndani kwenye ufunuo wa Lazaro. Asante Roho, sitamaliza, lakini ngoja tu nikwambie, kuna wakati tukiwa tumefungwa macho yetu hayaoni, hayatambui vinavyotembea nje. Tunatembea kwenye neema zaidi kuliko tukiwa tunaona. Na ndio maana unaweza ukaishi chini ya kiwango cha mshahara fulani, lakini ukiwa umefungwa macho utaishi, utakula, utatembea, utajenga. Siku ukifunguliwa macho kwamba hivi kumbe mimi mshahara wangu hautoshi, imekula kwako. Siku moja kuna mhubiri mmoja nampenda sana, Bishop David Oyedepo, wakamweka kwenye jarida la Forbes, wakasema huyu ndio mhubiri tajiri duniani ambaye kiwango chake cha fedha, wakataja kiwango cha fedha anachokimiliki pale walichokikadiria wao. Aliposikia yeye anasema hapana, mimi hicho kiwango cha fedha mlichokiandika sio hicho mlichoniandikia, sio hicho, ni kidogo sana, hicho sio kiwango mimi ninachokimiliki. Sasa wakati wanadhani, wakamuuliza unamiliki shilingi ngapi? Akasema mimi ninamiliki na Mungu wangu atanijaza kila ninachokihitaji kwa kadiri ya utajiri na utukufu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo mkiweza kuupima utajiri na utukufu wa Kristo, andikeni. Hilo ndio neno likajua, kumbe wakati watu wanahesabu namba kwenye akaunti, kuna watu tunamfuata mwenye dunia na vyote vijazavyo ni mali. Kwa hiyo wewe unawezekana mwanangu una viwanja vitatu, kimoja umekinunua milioni 40, alafu bila kujua kimoja changu. Najua unachokifikiria kwenye ufahamu wako, ninajua, lakini I am sober nachokwambia hichi kitu, kwa sababu hayo ndio maisha sisi tunayoishi. Najua, unajua kuna sema hiyo ni nyepesi. Na kufundisha agano la kutofautishwa. Yani kwa sababu kuna wakati Mungu anakupa wewe ukae nacho utushikie. Alafu saa ikifika unaanza kusikia tu moyoni kwamba unajua kuna tatizo limetokea mchungaji. Hapa ungenipa hata milioni 10 tu. Sio kwamba ni thamani yake, ungenipa hata milioni 10 tu. Alafu Mungu anafungua mlango. Unaenda unatoa, unanikabidhi mzigo wangu, naondoka nao. Alafu tukijenga pale pale, waliojenga wenye mabilioni pale pale, kuna watu ukimuuliza kiwanja shilingi ngapi, anakuambia I say pastor, hichi kiwanja Nilinunua milioni 50. Alafu we moyoni unajua bei uliyoinunua. Like, wanangu, sisemi kujigamba, kujisifu. Ninawafundisha mtembee katika neema ya kutofautishwa na matokeo ya imani. Yani mimi naamini katika kufanya kazi. Ninafanya kazi, mtu wa Mungu. Ya, ninakesha. Ninafanya kazi. Nenda kafanye kazi. Hili kanisa tunaamini katika kufanya kazi. Lakini usidhani kwa sababu unafanya kazi sana ndio kuna vitu vitafunguka. Kuna vitu vitafunguka kwa sababu kuna neema imeambatana na kazi ya mikono yako. Na hapa ni shahidi, kuna watu mtanielewa hapa. Ndio maana kuna watu wamefanya kazi miaka na miaka, wanastafu hawana kitu wanachoonyesha. Lakini kuna watu walikuwa hata uoni, unajua kuna watu mpaka wanashindwa kujitambulisha wao identity yao ni kina nani. Hujui huyu mtu anafanya kitu gani exactly, maana hakina jina la upekee, lakini angalia maisha alionayo. Ni nini kinachowatofautisha hao wawili? Sio kufanya kazi kwa bidii. Ninaamini katika bidii, lakini bidii bila neema hauna matokeo. Nilikuwa naelezea tu hii neema ya ujumla. Sasa kwenye viwango vya neema, kitu cha kwanza, tukiachana na hiyo neema ya jumla ambayo hii sasa kwa sasa leo haituhusu. Maana hiyo ipo, yani hiyo ipo, ni part and parcel. Ukishazaliwa jua lipo, mvua ipo. Sasa tuangalie neema ya utofauti. Kiwango cha kwanza cha neema ya upekee inaitwa neema iokoayo. Na hii ndiyo dimension ya kwanza ambayo ukiingia kwenye hii umesha subscribe kwenye agano la kuanza kutofautishwa. Even though haitakuwa automatic. Kwa sababu wengi hapa tumeshaokolewa, lakini bado kuna vitu hatujavi experience. Utaniruhusu niende mbali kidogo nikufundishe. Ukiangalia kitabu cha Tito sura ya 2 ule mstari wa 11a, anaandika kitu pale, anatuambia Tito sura ya 2 mstari wa 11a pale anaandika kitu, anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanyaje? Imefunuliwa. Kwa hiyo unaona sasa, tukishatoka kwenye hii jua na mvua ya watu wote, kuna kiwango kingine ambacho mtu anaingia, na hichi kiwango lazima yeye mtu ndio akubali kuja kusubscribe kwenye hichi kiwango ambacho kinaitwa kiwango cha kwanza ama dimension ya neema, ni neema iokoayo, ambayo hapa anaandika anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Sasa hii neema, kumbuka, imefunuliwa kwa wanadamu wote, lakini sio wote waliookoka. Na hapa niruhusu nikae kidogo nikufundishe sasa. Sio kama unanielewa. Kiwango cha kwanza kinachoanza kuwatofautisha watu ni hii neema. Maana yake, so to say, watu waliopatwa na neema hii walitakiwa kuwa watu wa tofauti, kwa sababu wao hapa ndio kwa mara ya kwanza wametolewa kwenye matokeo ya ujumla, wameingizwa kwenye matokeo ya upekee. Tunakubaliana mpaka hapo? Anasema imefunuliwa iwaokoao wanadamu wote, imefanyaje? Imefunuliwa. Niache tu hapa hapa sasa. Ni kitu gani hapo ambacho anakisema? Nimeshakupa tafsiri tatu za neema. Maana yake kumbe pia uokovu hakuna mtu aliyeupigania. Na ndio maana hakuna mtu ambaye alipanga tarehe ya kuokoka. Yaani ulishikwa tu kama Sauli. Ulikuwa unaenda kwenye mission zako, wasema naenda sokoni, ukasikia tu muziki unapiga ndindi ndindi, ukasema yote yaweze, ukasema sasa mimi napendaga magitaa, ukaenda kwenye magitaa mwana. Kumbe ni neema inakuvuta. Alafu unakaa pale, mhubiri anapiga, alafu anakupiga pale pale ulipo wewe, alafu kwa machozi unajikuta umenyosha mkono juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako. Alafu bila hata kujua unashangaa ndio tayari umeshaokoka. Ni nini kilikupata? Ndio hii nguvu nyuma ya nguvu. Na ndio sababu ili ukielewa, Paulo anaandika anasema, ikiwa injili yetu imesitirika, Imesitirika kwao wanaofanyaje? Wanaopotea, ambao Mungu wa nini? Wa dunia hii amefanyaje? Amewapofusha ili isifanyaje? Isiwazukie nini? Nuru ya Injili, ama kwa tafsiri yangu neema ya Injili. Na ndio maana tukitaka mji huu watu waokoke, wakati mwingine maombi ya kuomba tunatakiwa tumwambie Bwana, fungua macho yao. Kwenye Kingdom Advancement Prayers, moja kati ya kitu, kwa sababu kinachofanya watu wasione tunachokiona ni neema, ni kufungwa kwa macho. Neema imekuja, kwa sababu hii neema hii, hichi kiwango cha hapa, hichi sio bure. Na sasa ukifika kwenye neema ukasema sio bure, theologically ni kama umeyumba, lakini sijayumba. Hii neema sio bure. Hii neema kuna mtu amelipia akatupa sisi bure, haikuwa bure. Na hakuna somo ambalo limekuwa abused sasa hivi kama neema. Yaani mtu anaanza kumuona kama Yesu mjomba wake fulani hivi. Simewahi kuona hizo pigo mtaani. Unajua haya mambo. No, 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 no. Hii neema hii sio bure. Sisi tumepewa bure, lakini hii ilimgharimu mtu damu. Na kwa sababu vya bure watu waga hawaviheshimu. Pengine labda ndio niweke vizuri fundisho hili. Hii kitu ilimgharimu Mungu miaka mingi ya kutengeneza mazingira. Ikagharimu Mungu kuinua. Hivi unajua mpaka Yesu anazaliwa kuna mama ilibidi akae hekaluni. Alikuwa yule mama ni wa miaka 80 na kitu. Amekuwa, na sio miaka 80, amekuwa mjane kwa miaka 80 na kitu. Yani kazi yake, yani ilibidi Mungu, yule mama ameingia kwenye ndoa kidogo tu, Mungu akamuondoa ili yule mama apate muda wa kuomba ili Yesu azaliwe. That is how costful hii neema ilivyo. Biblia inasema yule mama, yule prophetess alikuwa anaitwa Hana, alikuwa anaingia hekaluni asubuhi, mchana na usiku kwa miaka 80 na kitu ya ujane wake. Anaomba tu, Baba timiza ahadi yako. Ombi lake moja. Na huyo mama alikuwa hajiombei chakula, hajiombei mavazi, hajiombei nini. Akiingia, Baba timiza ahadi yako, Baba timiza ahadi yako. Maana yake kuna mtu alikuwa ameatamia mpaka kitu kizaliwe. Wewe ndio unasema unajua kutoka kwenye neema, hata sipoomba mambo yatatokea. Utakufa maskini wewe, wa roho na mwili. Kwa hiyo pastor, yani hapa tupo kwenye neema, kwa hiyo hata tusipofunga. Sasa usifunge sasa. Yesu mwenyewe mwenye neema yake ili azaliwe. Kuna watu wamekaa miaka 80 wanaingia hekaluni, rata wanatoka, timiza ahadi, wanatoka. Alafu Biblia inasema siku Yesu amezaliwa, yule mzee Simeoni, Biblia inasema alipomuona akasema, sasa Bwana waweza kumruhusu. Maana yake Simeoni alipigwa pini, hufi. Alikuwa ni mlinzi wa geti, hufi mpaka Masia azaliwe. Maana yake Simeoni likaishi mpaka likachoka. Na ndio maana siku Yesu amezaliwa, Simeoni kitu pekee anasema, yani mimi kwenye haya maisha hakuna kitu sijaona, Baba niruhusu tu nije nyumbani. Anasema sasa Bwana waweza ukamruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa sababu macho yangu yameuona wokovu wa Mungu. Akiwa katika hivyo anasema naye mjane wa miaka 84 haondoki katika hekalu, ila uabudu usiku na mchana kwa kuomba, kwa kufunga na kufanyaje na kuomba. Mstari unaofuata, asante wanangu, anasema huyu naye alitokea saa ile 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 ipi Yesu alipopelekwa hekaluni, akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. No wonder huyu mama anaweza kawa alikata mwezi akarudi nyumbani. Hiyo ndiyo gharama ya hii neema tuliyoipata. Na ndio maana Paulo anasema sasa tutapataje kupona tusipojali? Yaani unajua kinachotufelisha, huu wimbo tumeuimba vibaya, hatujali, na ndio maana hatuna matokeo. Unajua kutokujali ni kutokufanya nini? Ni kuishi maisha ya kivyovyote kwa sababu neema imefunuliwa. Ni kuto kuhudhuria maombi, sio mtu wa ibada unaishi no, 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 no. Kwa sababu neema imetolewa bure haimaanishi tuishi vyovyote. Lazima tuenende katika kicho cha Mungu na kuishi ili kuonyesha. Wewe unaonaje ukimpa mtu zawadi yako ya thamani, alafu yule mtu eti umempea mtu zawadi ya thamani, unasema wewe, unasema pastor, yani kwa kweli nimepata hili gari, njoo chukua hili gari.
Unanipa gari nzuri. Sasa sisemi unipe, ila nasema unanipa gari nzuri, Range Rover, alafu unanikuta mimi nabebea kokoto. Yaani nimefika tu kwenye kokoto nawaambia jamani, nafungua buti te, te, na pakia na haraka. Hata kama umetoa, yaani kuna kitu kisema pasta, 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 hamna pasta. Pasta hii sio ya hivyo. Baadaye mtakaa kikao mtasema pasta tumempa gari ambayo kwa kweli bado sio, hajaweza kuitumia bado. Nakupa tu mfano, sijui kama unanielewa eh? Nakupa tu mfano. Nakupa tu mfano ili unielewe. Ile feeling utakuwa nayo. Lakini vipi umempa mtu zawadi alafu unamuona anaithamini ile zawadi? Hivi unajua kibinadamu ukimpa mtu zawadi alafu ukamuona nayo ameithamini ile zawadi, hata wewe kuna namna, kuna kitu kinakwambia tafuta nyingine tena. Ukimpa mtu kitu alafu unaona ukikuta naye tu yuko nacho mtaani, kuna kitu kinamwambia moyoni, kama utapata zawadi yangu tena. Unasemea moyoni. Unajikuta tu umesemea moyoni, kama nitakupa zawadi yangu tena. Now that is how we abuse the grace of God. Hii neema iokoayo, watu wanaongea kitu chochote. Watu wanaishi maisha ya kiolela, na wengine mitandaoni sasa hivi wanahubiri si neema. No, I believe in grace, lakini sio neema hiyo mnayoihubiri wazee, sio hiyo. Na I am glad mimi naongea hapa, mimi sio mshamba. Ningekuwa mimi ni mshamba mkesema unajua huyu naye aelewe, mimi si hamna. Hata msiposema amen. Yani hii ngoma ama mnasema amen ama msemi amen, mimi nahubiri. Maana tumekuwa na unajua tumekuwa na kizazi cha kinyonge kwa sababu ya aina ya mafundisho manyonge ya namna hiyo. Hayo ni mafundisho manyonge hayo. Mtu hawezi kuomba nini? Neema imefunuliwa. Jitu haliwezi funga, neema imefunuliwa. Jitu haliwezi kujizuia nini? Neema. Hayo ni mafundisho ya kinyonge yamezaa kizazi. Hakuna neema kweli imefunuliwa. Hatujaokoka kwa kujitahidi, hatujaokoka kwa kujipangia. Tumeokoka kwa sababu neema ilitutafuta ikatupata, lakini kwa sababu imetutafuta imetupata, tutaishi katika hiyo neema na tutaishi kwa kujali kama Paulo anavyosema. Anasema, je, sasa tutende dhambi kwa sababu neema ipo? Anakataa. Na sisi tutatembea katika kicho, tutatembea katika utakatifu, katika usafi, katika kujali, kwa sababu tunataka kuisherekea neema ya Bwana ile iliyofunuliwa kwenye. Tukitakiwa kufunga tutafunga wanangu, tukitakiwa kuomba tutaomba, tukitakiwa kutoa tutatoa. Tena kwenye agano hili tutatoa zaidi ya walivyotoa wale, maana sisi hatulazimishwi, sisi tunatoa kwa moyo wa kupenda.
Sio kama kuna mtu anaelewa. Au unajua hiyo stoe, hiyo sio neema. Ngoja nikwambie. Kwa utoaji kwenye agano hili unaweza ukatoa sadaka zote, lakini tu nilishakwambia sio sadaka ya ukombozi. Huwezi ukatoa sadaka ya ukombozi. Maana sadaka ya ukombozi inahitaji damu, na ukiona una hamu sana kutoa sadaka ya ukombozi, jichinje basi ndio utoe sadaka ya ukombozi. Hiyo tulishatolewa mara moja na milele. Tofauti ya agano jipya na agano la kale, agano la sheria na agano la neema, kwenye agano hili sisi tunatoa sio kwa kutishiwa. Na ndio maana hakuna wakati mimi nimewahi kusimama hapa nikasema usipotoa fungu la kumi utakufa. Amna mwanangu, usipotoa fungu la kumi haufi. Ukweli ni kwamba haufi, ila cha moto. Yaani unaweza usitoe fungu la kumi na mbinguni parapanda ikili unaenda. Naamini katika kutoa fungu la kumi. Na ili kanisa ni watoaji. Na hakuna wakati unaonaga kwanza hata tunaimba nyimbo za matoleo hapa kwamba tunakumbusha toa ubarikiwe. Hapana, yani si tunajua wewe unajua wewe mwenyewe ukitoa unafanyaje? Unabarikiwa. Yani tunajaribu kufundisha kwenye agano hili hatushikani. Yani hatushikani kwamba yani mpaka watu tunakufuatilia na message kwamba unajua uliahidi. Wewe uliahidi, si unajua uliahidi sio kwa mwanadamu, kwa Mungu. Toa! Kwamba jamani, unajua tunataka tupanue hapa mahali. Kwa kweli kama mtoi, kwa kweli kazi ya Mungu haitaenda. Ngoja nikwambie, hii kazi itaenda. Hii kazi hayupo financer wa hii kazi including me. Sina mia yangu kwenye kazi hii. Hela yote ni ya Mungu. Sio, mnanielewe? Kwa hiyo hata kwenye agano hili tunatoa fungu la kumi, lakini sio kwa kutishiwa.
Na ndio maana mimi when it comes to sadaka waga hata siongei maneno mengi. Usipotoa, mimi nitakuja tu kukufundisha. Nilikufundisha kwa habari ya 10. Unapompa Mungu 10, ume subscribe kwenye kanuni ya hapo mwanzo Mungu. Kanuni ya Mungu kwanza. Kwa hiyo Mungu umenipea 100 lakini mimi siwezi kukulipa. Lakini ninaonyesha tu, na ndio maana kuna watu sasa sio tu wameisha kutoa 10, kuna watu wanatoa hadi fungu la 30, kuna watu wanatoa even 50% ya wanachokipata. Na Mungu akitaka utoe unatoa. Nimeshawahi kukwambia miaka kama miwili iliyopita ambavyo Mungu mwaka mmoja kuelekea miwili iliyopita, Mungu mimi na mke wangu alituita kwenye hilo agano bila kujua. We were spending almost 80% of everything that we do. Hatukuwa tunafanya mambo yetu. Tuliweka kwa Mungu. Asilimia 80. Alafu mimi nianze kumpigia mtu kelele kwa ajili ya asilimia 10. Takufa, taufi. Ila tu kuna mwamba anaitwa yule alaye. Ndio utamuelewa yule alaye anafanyaga kazi gani. Ndio utakuja utasema baba, kwa kweli mimi naingiza vitu vingi lakini sioni vinatokea wapi. Kuna mwamba anaitwa nani? Yule alaye. Yaani hiyo ukipata tu ngoma, ukipata tu hela, yule alaye akiwa yupo karibu na wewe, unasikia shangazi amemeza shoka kule. Na ukipiga hesabu bei ya kutolea shoka kwa shangazi ndio bei ya ile ile unatoa. Utapata tena nyingine. Alafu unaona kama Mungu anataka sana hela yako. Unaamua unaiweka, unaona kama Mungu atafaidi sana. Mungu anainua watu wengine wanatoa. Si mnaonaga Mungu anainua hata watu wa nje, Mungu anainua watu wa mataifa ya nje wanatoa, kazi yake inaendelea. Kwa sababu unajua kitu fungu la 10 inafanyaga kwenye maisha ya watu. Unapotoa ile 10 inalinda 90. Maana yake umeitamkia neema na baraka. Na wewe unasema hivyo Abrahamu, unasema unajua fungu la 10 ni agano la kale. No, Abrahamu akiwa yeye ndio baba wa agano, kabla ya agano alipokutana na kuhani mkuu Melkizedek, Biblia inasema akamtolea fungu la 10 la nini? La vitu vyote. Tena hapo alikuwa anatoka kupigana vita. Yaani maana yake amepata fungu la 10 la mambo, alitoa fungu la 10 la nyara alizofanyaje? Ziteka, akatoa la vitu vyote. Hapo hakuna agano bado. Wanasema unajua ni agano. Tofauti ya agano la kale na agano jipya kwenye utoaji ni moyo tu. Yaani agano la kale watu walikuwa wamewekewa bastola hivi. Utatoa utoi. Mwamba anasema nitatoa. Anatoa. Kwenye agano jipya ndio Paulo anasema maana sitaandika tena sheria, bali sheria yangu itaandikwa katika vibao vya mioyo yao. Na ndio maana kuna watu tusipotoa tunajisikia kuhukumiwa, sio kwa sababu mchungaji alituhukumu. Kuna sheria ya roho wa uzima inakusuta kwamba wewe Mungu amekupa hela zote hizo, huoni aibu kuto kutoa hata hiyo 10? Huoni aibu? Ukisikia huoni aibu, mtu ndo anakuja hapa anatoa. Na nishakwambia kwa taarifa yako, Mungu akikupenda sana, sio kila sadaka utatoa kwa furaha. Kuna sadaka utatoa kwa moyo wa kupenda, ila sio kwa furaha. So hiyo namtolea Bwana kwa furaha. Hizo ni zile regular offerings zile. Lakini kuna wakati Mungu atakuitisha ambayo unatoa, una apply kwenye kanuni, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Unakuja yani umekunja sura, umemnunia Mungu. Ile unafika kwenye kikapu unafanyaje? Unatoa. Alafu unaachilia. Na kwa sababu Mungu analifuatilia neno lake, siku leo unatoa, wewe unatoa hivi, Mungu anafungua njia. Unaona kuna vitu. Mungu akujalie uwe mtoaji katika jina la Yesu. Hautoi kwa sababu Mungu anataka. Hautoi kwa sababu unamfaidisha Mungu. Unatoa kwa sababu kutoa ni njia ambayo Mungu ni mazingira Mungu aliyowatengenezea wanadamu kuwainua. Madaktari wako hapa wataniambia, mwanadamu kabla hajaingiza hewa ndani anatoa kwanza nje. Kwa taarifa yako. Wewe si unapumuaga tu. Kwa hiyo hujui kipi kinaanza kipi kinatokea, lakini ndio nimekwambia. Unafikiri kwa nini bahari ya ile Dead Sea inaitwa Dead Sea? Ni kwa sababu gani? Ni bahari inayopokea maji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, lakini yenyewe haitoi. Unajua sasa kwenye agano hili kwa nini ung'ang'anie 10? Ngoja nikwambie, Mungu anaposema 10 anaelewa, anatujua sisi waja wake. Anajua kabisa hawa nisingewawekea hata hichi. Imagine hiyo 10 unavyoipigia debate. Alafu shetani ni mjinga na ni muongo. Mwe kuona, yani Mungu amekupa milioni, haukuwa hata na mahesabu yako.
Ikifika kuona laki, kutoa laki, unaona kama ile laki ni kubwa kuliko 900,000. Hivi sio kama kuna, yani kabisa haikuwa kwenye mahesabu yako. Mungu amekudondosha milioni hii hapa pap. Alafu unajua kabisa moyoni hii ngoja hata nimpe, unaona kama hii laki moja hii 900,000 iliyobaki. Yani unaona kama hii iliyobaki nayo ndio laki, ile unayopeleka ndio 900,000. Ndio ujue aha. Kuna mtu nimemnasa hapo. Sasa hapo unasema pastor, hapo umepigaje? Na mimi hapo uwaga niko hapo. Sio kama kuna mtu ananielewa. Hata mimi uwaga kuna wakati, yani kuna wakati lazima ujiambie ukweli kwamba Fred, nafsi yangu utamtolea Bwana, kwamba unataka utaki utamtolea nini Bwana. Kwa hiyo kuna wakati unajitengenezea sasa, na ndio maana Mungu alijua akasema basi niweke tu ka utaratibu kanini ka 10. Kuna watu wanasema unajua kwenye agano hili unaweza ukatoa, si unatoa unachotaka. Uliza amewahi kutoa shilingi ngapi kwenye agano hili la neema. Lazima ili tuone matokeo ya agano hili lazima tujali, na ninakuombea leo Mungu atakupa kujali katika jina la Yesu. Nimalizie ujumbe wangu kwa kukwambia kwamba hii neema iokoayo imefunuliwa kwa wote, lakini sio wote wameipata kwa sababu inawadai wale walioikubali. Ambao sasa ukienda kwa mfano utaona kitu cha namna hii. Kitabu cha Mwanzo, labda nipeleke kwa haraka sura ya 6 ule mstari wa 6 mpaka wa 8 pale. Kuna kitu nikuonyeshe tu hapo kimoja ambacho kitakuonyesha. Hicho kinatusaidia kuona jinsi vile ambavyo hii neema pia iokoayo ndio sehemu ambayo ilitokea kwenye kitabu cha Mwanzo. Unaona anasema mstari kuanzia mstari wa 6. Nipeleke kuanzia mstari wa 6 pale. Kuanzia mstari wa 6 pale anaandika anasema Bwana akagaili akagaili kwa kuwa amemuumba mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Mstari unaofuata anasemaje? Anasema Bwana akasema, 1 2 3 tusome wote Bwana anasemaje? Ehe. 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 Mstari wa 8 anasema, anaandikaje? Maana yake anachomaanisha Nuhu hakuwepo kwenye kundi la wanadamu. Kwa hiyo hii neema iokoayo inachokuja, inachokifanya, inamtoa mtu kwenye kundi la wengi, inampeleka. Na ndio maana wote tutanyeshewa na jua, wote tutanyeshewa na mvua, wote tutapata jua, mwanga, hali, lakini sio wote tutaishia mahali pamoja. Mwisho wa siku, mwisho wetu baada ya maisha haya, japokuwa wote tulikuwa kwenye jua moja na wote tulikuwa kwenye mvua moja, inategemea kama neema iokoayo uliikubali, ndio utaamua umilele wako. Kunaona hichi ni kiwango cha kwanza sasa ambacho tumeshatofautishwa na dunia kwa habari ya umilele wetu. Kitu cha mwisho kitakusaidia sana. Na tunapoongea kwa habari ya neema iokoayo, kuna watu wengi pia ni kama wameanza kuwa na limitations kwamba unajua Yesu hakuja ili tujenge, ndio nakubali. Hakuja ili tufanikiwe, ndio nakubali. Na mimi nimewahi kusema hicho kitu. Primarily alikuja, hii neema ilifunuliwa kwa ajili ya kututenganisha na kutuepusha na mauti ya milele. Lakini katika hiyo neema ya kututenganisha, tunapoingia humu ndani kuna package nyingine. Yaani hii neema ni sawa na jumba kubwa ambalo lina package ya kila kitu ndani. Kuna umeme, kuna maji, kuna television, kuna kila kitu, lakini hivyo vyote havijiwashi. Na ndio maana hata kama nyumba yako ina maji, ukitaka kuoga unainuka kwa miguu yako, unaenda bafuni. Hata dunia ifike kuwa kisasa ya namna gani, hakuna bafu imewahi kumfuata mtu kwenye kitanda chake. Ndio ujue sasa hata humu ndani pia kuna watu walipookolewa na kuepushwa na mauti ya umilele wameishia sebleni. Wamekaa pale wanafurahi kwamba mimi hata katika hali hii nitamuona Mungu. Sawa, umeamua kumuona Mungu hivyo, Mungu akubariki. Sisi tuko pamoja. Cha msingi tukutane. Maana unajua tumeukumbatia unyonge tukiuattribute na wokovu. Umaskini sio wokovu, kama ambavyo utajiri pia sio wokovu. Umaskini ni umaskini na utajiri ni utajiri na wokovu ni wokovu, ila wapo wenye wokovu na utajiri. Maana kuna watu wasema jua hata ile story ya Lazaro alienda mbinguni. Lazaro hakwenda mbinguni kwa sababu ni maskini.
Maana watu wasema na tajiri akaenda kule akaenda kule kwenye shimo. Tajiri alienda kwenye shimo kwa sababu hakukubali neema iokoayo. Na Lazaro alienda paradiso kwa sababu alikubali neema iokoayo. Ingekuwa hivyo, Daudi asingekuwa mbinguni sasa hivi, Ibrahimu asingekuwa mbinguni, Isaka asingekuwa mbinguni, Yakobo asingekuwa mbinguni. Matter of fact, watu waliofanikiwa kwenye Biblia ni wengi kuliko maskini ambao tunawang'ang'ania. Kwani wewe hiyo hali unaitaka ya nini hasa? Inakufanikia yani ni nini hasa? Yani ni nini? Labda mimi niulize ni nini hasa? Kwa jina la Yesu. Kwani wewe utoke kwenye ibada hapa, hujui kesho ikoje? Wewe unapata raha gani hasa unapong'ang'ania hiyo hali? Kama mimi sinaambia mimi kwa wewe yani kuna mtu unatoka umefurahi katika uwepo wa Bwana, alafu unatoka hapa hujui watoto wanakula nini. Hujui haya shule zimefungua, hujui utalipaje ada. Wewe hiyo hali unaing'ang'ania ya nini? Warumi sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Na naweka fundisho vizuri hapa. Primarily Yesu hakuja ili tuwe matajiri. Primary, kwa sababu kabla hajaja matajiri walikuwepo. Lakini pia hakuja tuwe masikini. Yaani primarily alikuja kututoa kwenye neema ya mvua na jua ya watu wa jumla, akatuingiza kwenye neema ya pekee ili tuwe na uhakika wa maisha yetu ya umilele. Lakini tukishapata uhakika na maisha yetu ya umilele, anaandika 1 2 tuseme, 1 2 tusome kwa sauti, anasemaje? Basi ehe. Ehe. Mstari unaofuata anasemaje? Naomba usome vizuri hapo. Nenda na 1 2 3 soma, anasemaje? Ehe. Ehe. Look at this. Look at this. Look at this. Yaani anachosema Paulo, kama Mungu alishindwa kukunyima Yesu, alafu nchi na vyote viujazavyo ni mali yake, anashindwaje kukupa hivyo vingine? Alipo ni akili ndio, yani ukiona ni akili. Paulo anachosema haujapewa hapa ufunuo. Hii doctrine ya umaskini tumeitolea wapi ya unyonge? Na pengine hii ndio ilikuja na wazungu sasa hii. Asante Yesu, walifanya kazi nzuri sana. Lakini ile kutuaminisha kwamba jamani, kwamba yani sisi ndo tusijenge, tusio na makanisa makubwa, wao wanajenga mamansion, sisi ndio tukae kwenye makanisa yawe yanaanzia nyumbani, tunapiga makofi humo ndani. Kwamba unajua kazi ya Mungu, kazi ya Mungu ni shida. Mimi jamani, atakayenielewa anielewe, asiyenielewa asinielewe, lakini mimi nimekataa kwa jina la Yesu Kristo kukumbatia unyonge kwa namna yoyote. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwani yani mimi swali langu ni hili, unang'ang'ania kwa nini? Kama Mungu amekupa Yesu, anashindwaje kukupa kingine pamoja na yeye? Tena ametumia neno nini? Chochote. Anasema yeye ambaye hakumuhurumia mwana wake mwenyewe. Kwa hiyo maana yake Mungu anajali sana mali kuliko mwanae. Si ndio unachotaka kuniambia sasa? Kama Mungu abariki watu, maana yake Mungu anaweza akamtoa Yesu akafa ili akukomboe wewe, ila Mungu hawezi akatengeneza mazingira wewe uwe mmiliki. Maana yake Mungu amekumbatia zaidi possessions kuliko ambavyo alimkumbatia Yesu. Amuoni kama hiyo ni kashfa mbele ya Mungu? Kwa nini hatumiliki? Shida, we are not kingdom oriented. Anaandika Yakobo anasema mnaomba sana lakini hampokei, kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe, ili mnaomba vibaya ili mvitumie nini? Kwa tamaa zenu wenyewe. Ukiona ameshindwa kukukirimia, kuna mahali motifu yako haiko sawa. Lakini siku ukijua kweli, ambayo hiyo siku ni leo, umeijua kweli na kweli imekuweka. Ili andiko ko hashtag, ili andiko kuanzia leo, ili andiko tunaliweka kote, ili andiko mpaka anga lisikie ya kwamba tumejua siri hii.
Ukitoka kwenye ibada, kwenye WhatsApp yako weka andiko hili. Kwenye status yako, kwenye Facebook yako weka hili andiko. Na ngoja nikwambie, haya mambo yanaweza yakaonekana ni mambo ya kipuuzi, lakini unaelewa matamko yanapotoka Sayuni. Kuna kitu, unajua kuna wakati lazima tuziambie akili zetu zijue tumejua. Kuna vitu vingine hatuvipati kwa sababu akili zetu bado zinapingana. Na ndio ukiona mimi nahubiri huu ujumbe unaona kama nimepotoka, ndio wewe Yesu amenituma kwa ajili yako. Maana kuna namna ni kama tumeutengenezea mazingira umasikini ni kama uambatane na imani yetu. Hapana, hapana, hapana. Hata wale mitume wale sio kwamba walikuwa masikini, wale walifocus kwenye kazi ya Mungu. Lakini we mtu kama Paulo, zile ruti alizozipiga kwenda kufanya, huyu angekuwa anafanya biashara yule angekuwa na hela ngapi? We mtu kama Paulo yule mtoe, kaipiga Ulaya ndani ya miaka michache, mwanaume mwenyewe kaimaliza. Kilomita alizotembea kwa mguu Paulo ni kama kilomita 3000 na kitu kwa mguu anahubiri. Yule mtu mtoe, mlete leo kwenye juhudi ile ya kufanya biashara, kama sio doni. Kwa hiyo wewe unakaa tu kutoka mapofu. Mitume walikuwa hawana kitu. No, walikuwa hawana kitu kwa sababu mission yao wakati huo ya kwanza ilikuwa ni kutangaza Injili na kuhakikisha kanisa limeenea. Lakini sisi tunajua kwenye mission yetu hii, kwenye dunia hii sisi wote tunaelewa hapa. Kwenye dunia hii tunahitaji hela ili tuhubiri vizuri. Hiyo kamera moja hiyo ni dola karibu 1000 hiyo. 1000 na 1000 karibu na 200. Sasa hiyo huwezi ukaipata tu kwa nanilia, kwa kunyosha mikono juu kwamba tupungiane hewani namna hii. Hii uipate kwa kupungiana hewani. Na mnaelewa ninyi watu wangapi wanaokoka online kila siku? Mnaelewa ninyi watu wangapi ambao nchi zao hazina makanisa wanatufuatilia kwa ajili ya hiyo? Na ndio maana lazima Mungu ainue humu ndani watu watakao waamini na fedha kwa ajili ya kazi yake. Na ninaona ukiwa mmoja wao kwa jina la Yesu.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.